Kuanzishwa kwa masoko ya madini katika maeneo mbalimbali nchini, wafanyabiashara wa madini mkoani Geita wamefanikiwa kujiingizia kiasi cha shilingi bilioni 375.5 huku serikali ikipata shilingi bilioni 22.5 kutokana na biashara hiyo. Kata ya Buseresere iliyoko wilayani Chato ni miongoni mwa maeneo yaliyofaidika kwa biashara ya madini. Mwandishi wetu Anna Mwasioke ana taarifa kamili.
Taswira ya biashara mbalimbali katika kata ya Buseresere ni tafsiri tosha ya namna sekta ya madini ilivyochangia katika kuimarisha uchumi wa kata hii ya Buseresere. Hapa ni katika soko la dhahabu la Buseresere Chato Geita. Nimefika hapa kwa lengo moja tu la kufahamu namna gani soko hili lina tija kwa wachimbaji wadogo.
Tunaishukuru serikali kwa kutuanzishia hili soko, kwa sababu zamani hili soko halikuwepo. Watu walikuwa wanasafirisha madini kutoka hapa kwenda Geita. Kwa hiyo tulivyoanzisha hili soko na serikali ya halmashauri ya Chato ilivyoanzisha, watu walipunguziwa ile adha ya kuwa wanasafirisha hata kama na kiasi kidogo kupeleka Geita, lakini sasa wanakupata hapa wakiwa karibu. Zamani dhahabu ilikuwa inanunuliwa kwa kukadiriana bei, lakini sasa hivi bei iko ya serikali, kwa hiyo mchimbaji hawezi kuibiwa.
Safari ya kilomita 20 kutoka katika soko la dhahabu la Buseresere kuelekea katika kijiji cha Imwelo ili kuangalia shughuli hii inavyofanyika kutokea jikoni kabisa. Nafika katika kijiji cha Imwelo na anazungumza na afisa mtendaji wa kijiji hiki John Masanja kuhusu namna wachimbaji wadogo wanavyotumia fursa ya uchimbaji wa madini.
Sio kama zamani kwamba mtu akipata mahali anaenda kuzitumia katika shughuli ambazo si rasmi. Leo hii hata ukiangalia kijiji cha Imwelo na wale ambao wanatoka nje ya kijiji cha Imwelo wameweza kuwekeza kwa kujenga nyumba nyingi. Wamejenga nyumba, pia wengine wamefungua biashara na wengine wameanzisha shughuli zingine za ufugaji.
Hii ni hatua ya utengenezaji wa madini ya dhahabu, na hii ni mashine ambayo inasaga mawe ambayo yametoka kupondwa pondwa na watu mbalimbali ambao wanafanya shughuli hii. Kwa hiyo mtambo huu unaoona ndio ambao unasaga mawe hayo, na kinachofuata baada ya hatua hii ya kusaga kwa mawe unapatikana mchanga huu. Huu ni mchanga wa madini ya dhahabu ambao ukitoka hapa unakwenda kuoshwa ili kupata dhahabu yenyewe kama ambavyo unaona mtazamaji. Napata shauku ya kufahamu zaidi namna ambavyo Hamisi Samuel aliyefanikiwa kuajiri watu 87 anavyozungumzia mafanikio yake.
Mimi hapa nimetengeneza kama unavyoona hivi, huu mwalo umeshakuwa mkubwa. Pikipiki nikanunua mpaka na nyumba nikajenga hapa kijiji cha Imwelo.
Kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kutazama namna gani sekta madini na tafsiri uchumi wa eneo hili la Buseresere katika wilaya ya Chato katika mkoa wa Geita. Na nyuma yangu unaona nyumba ambayo ni ya kisasa. Hii ni nyumba ya Hamisi Samuel ambaye ni mmoja wa wachimbaji wa madini hapa katika kijiji cha Imwelo, na haya ni miongoni mwa mafanikio ambayo ameyapata kutokana na shughuli hii ya uchimbaji wa madini, na vile vile uchimbaji wa madini umechagiza pia biashara nyingine ambazo zinaendelea hapa katika eneo hili la Buseresere. Mimi ni Anna Mwasioke wa TBC Aridhio.